Wangu.
Asa ndo nini umefanya?
Da, ni bahati mbaya kwa kweli madam. Hata mimi mwenyewe sikutegemea kabisa.
Sikiliza nikwambie Nunda. Siku nyingine kama una uhakika na hizo taarifa ni bora mimi usinifikishie.
Sio kwamba nilikuwa sina uhakika, lakini
Hivi nikuulize kitu. Wewe nimekupa kazi. Sasa hivi unakuja kunipa habari ambazo sio. Kama kazi imekushinda si ungeniambia? Ungesema nimtafute mtu mwingine, lakini sio hicho ulichoenda kukifanya.
Hapana, sijashindwa bosi wangu.
Kwa nafikiri nimekulipa hela kwa ajili ya nini?
Naomba unisikilize bosi wangu. Unajua binti saizi amekuwa mjanja sana.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Siku nyingine nimekupa kazi yangu ufanye ukashindwa kuifanya na mtafuta mtu mwingine. Yaani usinipotezee muda kabisa. Nishakwambia hiyo issue ni ya muda mrefu. Usinipotezee muda.
Sawa madam, nimekuelewa na nakuahidi saizi afe kipa, afe beki, ukweli tena uliokamilika ndio nitakao kuletea.
Poa, naomba ufanye kama tulivyokubaliana. Nunda, this is the last warning. Ufanye kama tulivyokubaliana. Hiyo ni pesa Nunda, sio makorosho.
Ah, bosi, mimi ndo.
We Kidawa. Kidawa. Yaani mimi nagonga mlango muda wote haunifungulii, alafu na uko macho. Hivi kwa unafanyia yote wewe? Yaani mimi naongea wewe unavaa earphone. Wewe una chumba chako wewe. Yaani nyumba na chumba nalipa kodi mimi lakini bado unataka unaza nje. Wewe Kidawa wewe. Wewe. Hivi kwa unanifanyia hivi rafiki yangu wewe? Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Sikia mimi nalipa kodi mwenyewe. Chumba changu nalipa kodi mwenyewe, mtu ana kwake, anashinda kukaa kwake, wewe unakuja kwangu na
Unakwenda wapi?
Kitumbua kishaingia mchanga, mimi naelekea geto hapo.
Yupo hapo mlangoni. Unapita wapi? Alafu uweze ukaondoka, mimi na wewe bado hatujafanya kilichotuleta.
Unapata wapi nguvu ya kufanya mapenzi kwa hichi kinachoendelea hapa?
Huyu mimi simpendi, naona alijua hilo.
Kwa nini umeamua tuje hapa? Aliyakuwa na kwako na mimi na kwangu. Sababu tungeenda hata kwako.
Uliniambia nitafute sababu ya kukaa mbali naye ili nipate muda mwingi wa kuenjoy na wewe. Unalikumbuka hilo?
Ndio nakumbuka.
Basi kukikucha, hata kuwa na nguvu tena kuendelea kung'ang'ania.
Sawa, ndio kufanya nini?
Nenda kitandani baba.
Upendo wa kweli hauna mipaka, unapita bahari, hupita milima, unanitia nguvu pale nashindwa. Wewe ni mwangaza wa Mikono yako ni nyumba ya amani, tabasamu lako linapasha jua. Katika giza wewe ni mwangaza, nina kila kitu nikiwa na wewe. Nakuahidi sitokuacha.
Kweli kiboko. Yaani leo ndo umedhihirisha kweli unanipenda.
Naweza nikafanya chochote kwa ajili yako mkaka.
Unaelewa? Na sijui atakuwa na hali gani huko aliko.
Hatajua mwenyewe kwa aliko, ili mradi moyo wangu upo sehemu salama. Wala sina shaka na yeye.
Kabidi sawa ndio kaoge. Uvae upendeze. Kisha nikutoe out.
Siwezi kwenda kuoga peke yangu. Tutaenda kuoga wote.
Vipi kuhusu?
Na yule achana naye, hapindui kwangu ile. Sasa vipi kuhusu yule kaka wa kiwanja? Tunahitaji tununue kiwanja ili tujenge nyumba yetu.
Kila kitu kipo sawa. Na vipi mshikaji akija kujua kwa jina lake limetumika kwa ajili ya kukopea?
Kwa hilo niachie mimi.
Hakuna dagaa.
Zangu zikawa sauti za ndani, kila tabasamu langu mlango wa baraka, lakini nikageuzwa daraja la tamaa. Nani ataelewa? Nani atasikia? Nani atagusa moyo huu unaolia? Nani ataelewa? Au ni mimi na upepo tu? Nani ataelewa ukweli wangu huu? Nilipanda mti wa matumaini mwituni, majani yakadondoka kama machozi.